So guys, nimesema kwamba nataka tuweze kuongea na baadhi ya Wakenya ambao wako nchini Qatar tuweze kujua kitu wanachokipitia kwa sasa. So tuweze kupigia huyu mmoja tumsikilize hapa. Hello. Hello.
Hello.
Wanisikia sasa?
Nakupata.
Yeah, at least I think there's a problem with my microphone.
Okay.
So I'm recording direct. I'm recording your voice. Huh? I don't want to mention your name, but I know you are Kenyan from Qatar. Mwanzo niambie, umeniambia uko job?
Yeah, niko kazi.
I thought maybe mtambua msiingie kazi leo kwa sababu ya situation inaendelea.
Ita ime some institutions already zilikuwa zime close down, especially offices. Wenye sasa tuko kwa hospitality industry, tuko kazi.
Oh, so na you're working in a hotel, right?
Eh, tunaweza ongea Kiswahili?
Yeah, sure. Tunaweza ongea Kiswahili. Unafanya kazi kwa hoteli, right?
Yeah, nafanya kazi kwa hoteli.
Na hakuna precaution yote ambayo mmepewa mkaambiwa labda hapa panaweza kuwa na hatari fulani hivi na hivi?
Kenya tumepata ni emergency alert kutoka kwa government iliingia kwa system, kwa kila mtu simu yake.
Yeah. Okay.
Na so okay, wali insist wengi wasiende kazi, kila mtu akuwe indoors at least until tuambie venye kutakuwa.
Na nimesikia kuna habari ati Wakenya wameambiwa wajiregister kwa embassy ya Kenya ndani ya Qatar. Is this true?
Bado sijafikiwa na hiyo cause unajua saa si kila mtu ako na information tofauti. Kila mtu ako na speculation cause situation venye iko hatujui venye kutaenda, already hizo vitu zishaangushwa kadhaa.
Na wewe una feel vipi wewe unajaribu kutafuta hilo neno Kiswahili your safetyness yani?
And my thing, mi sina worries, sina shida yoyote, niko tu sawa. So at the end of the day ita depend na venye mtu ana view different situation kwa maisha. Mi kuna vitu kama sahizi hizi si vitu za kunisumbua, especially when death is involved.
Okay.
That is something I'm not bothered with because it's not in my control. So ile kitu tu mi hata na focus nayo sana ni wasikuje kuharibu njia yenye tunatumia kufanya kazi ama kupata likizo kama hiyo.
Na sasa habari ambazo zimetufikia hapa ni kwamba usafiri wa kutoka Qatar na kuingia Qatar ama hizi nchi zote tatu ambazo zimekuwa affected zimezuiliwa mpaka sasa. Hauoni kama hiyo ni tishio kubwa sana kwa nyinyi ambao mnafanya kazi huko ambao mmetoka nchi nyingine tofauti?
Ni unfortunate sana 'cause kuna wenye wanaweza taka sahi kurejea manyumbani lakini hawawezi kwa sababu means of transport, kwanza the air transport zimefungwa, hata kwenye bahari hakuna yenye venye mtu anaweza safiri. Lakini let's say the matter is not crucial, sidhani kutakuwa na a lot of movement apart from those who feel that they cannot handle the little pressure yenye iko huku. Otherwise, on my side, hakuna kitu ya kuwa worried about, and until it happens, that's when you can start getting worried. But as for now, everything is just it's okay, it's cool. It's a little bit tension, but it's bearable.
Na nikuulize, tunashauri vipi wale watu ambao wanahisi ya kwamba wako kwenye tatizo, especially wale ambao wako nchi ya Qatar kwa sasa? Kwa sababu unajua kuna watu wengi sana ambao sasa roho zao ziko juu juu sana, unajua.
Eh, lakini ni nzuri mtu kuna kitu tunaita imani. Hiyo ndio imesimamisha wengi wetu hapa hata tu
Sure.
sana. So kila mtu Mwenye anasikia haezi handle, ni vizuri kama anajua transport zitafunguka na kurejea manyumbani.
Okay, naona network yangu sijui ni yangu ama yako ina shida, but I'll come back to you. Shukran sana na kuombea Mwenyezi Mungu sana azidi kukulinda na endelee na kazi yako kama kawaida. I'll come back to you baadaye.
Asante.
Thanks a lot. So guys, huyo ni mmoja wa dada wetu ambaye ametoka nchini Kenya ambaye anafanya kazi nchini Qatar, ambaye kwa sasa mpaka saa hii usiku kwa ielekea saa 2 saa hino hapa studio, ambapo yeye ameniambia yuko kazini na upande wake kila kitu haiko shwari, lakini kulingana na ile ambayo ameiona yeye haogopi wala hajatikisika kwa jambo lolote lile, kwa sababu amesema maisha yao tayari kule ambako wako ndani ya Qatar siku zote hizo wanaishi tu kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi lolote litakalotokea ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na hivyo basi hicho ndio kitu peke yake ambacho yeye amekishikililia. Tujaribu kumpigia mwingine hapa tusikie maoni yake naye pia vile vile kama atapokea simu zetu. Aha, ili tuweze kusikia maoni ya watu kadhaa kadha ambao wako nchini Qatar kule, kwa sababu Qatar ndio nchi ambayo iko na Wakenya wengi sana zaidi kati ya hizi nchi zote ambazo tumezitaja, ambao ni Bahrain, UAE, na ingine ambayo imekuwa affected ni ile nchi ya Kuwait. Sorry. Hello. Hello.
Yes, sir.
Hey, vipi niambie?
Poa, vipi?
Shwari, nakupigia simu hapa na record live. Eh?
Yes.
Sitaki kukutaja jina lako, lakini nataka tu nijue state iko vipi huko. Umeingia kazi ama uko kazini ama mchana umeingia kazi ama mmeshindaje leo nzima?
Kusema kweli leo hatukushinda vizuri, hatukushinda vizuri. Sasa kwa vibaya kweli
Kwa nini?
Jamaa wamerusha mabomu huko, Qatar wamejaribu kuzuia lakini
Wapi?
hawakuweza.
Da.
Wamezuia baadhi, lakini nyingi zimepita sana, nyingi zishapita, zishaumiza watu, zimechoma nyumba, zimeharibu magari, barabara.
Okay. Na we mwenyewe sahii uko kazini,
Sasa nipo kazini, lakini ile
so hakuna hatari yote ya nyinyi kuingia kazini?
ipo ni riski sana, lakini sasa tuna choice, sababu tusipoenda wale wa skuli watakutolewa, watatoka na bado tunazidi tunaangalia wale wenye tunaangalia nao kazi.
Sure. Sasa nikuulize, je, wale ambao ni raia wa Kikatari pia wanaenda kazini ama ni nyinyi ambaye mmetoka nchi tofauti peke yake?
Sidhani wale wenye nchi, sidhani barabara iko flat,
Barabarani hakuna magari sasa.
barabara venye unajua huku hakuna magari, barabara zenye unajua ziko very easy, saizi ziko very flat, very very flat,
Wow.
very very
Things are not good there.
Hakuna ambalo watingishika. Siku nzuri, siku nzuri. Tutajaribu kutumia vigo kadhaa kuangalia kama
Ya, matukio ambayo yanaendelea, nitashukuru sana. Okay, shukran. Naona network upande wangu, sijui ni upande wangu ama wako, naona iko slow, lakini nitakupigia baadaye kwa mazungumzo zaidi yanayotokea huko.
matukio.
Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda na aweze kuwasaidia ili mrudi nyumbani salama salmini.
Sawa,
Shukran kwa wakati wako.
asante sana.
So huyo ni mwingine, na acha tupigie mwingine hapa hivi. Acha tupigie mwingine hapa hivi ambaye anaishi karibu na zile sehemu ambazo haya mabomu yamepigwa leo, tuweze kumsikiliza naye anasema nini. Hello. Hapa kuna shida.
So guys, kitu ambacho mimi kinanisumbua ama kitu ambacho nina wasiwasi nacho ambao mpaka leo chanitatiza ni kwamba endapo Qatar kumetokea vitu kama hivi ama nchi ya Qatar, let me talk about Qatar because I have an experience with it. Nchi kama ya Qatar kutokea vitu kama hivi, wale ambao wamesafiri kwenda kule kwa sababu ya kutafuta mokoto huwa hawaangaliliwi yani. Acha tumshikie simu. Hello, salamu alaikum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Chipande.
Niambie mzee, vipi?
Toto mtoto, niambie.
Uko Abu Nakla bado wewe?
Eh.
Na narekodia mazungumzo hapa live eh?
Ah.
Na sitakutaja jina lako, lakini nataka tu kujua state ya huko ikoje kwa sasa.
State sio hali mbaya wala sio hali nzuri kwa kweli, kwa sababu kuanzia mchana, kuanzia asubuhi saa 4 hivi mpaka sasa hivi wanarusha wa Iran, lakini Wakatari wanajaribu kuintercept, lakini kuna zingine zimeingia, kuna zingine zimezuia mpaka sasa hivi.
Da.
Lakini kulingana na habari ni kwamba Iran hatimaye bado katika kushambulia mpaka anaishambuliwa na watastop pia.
Na sasa kulingana na nyinyi kama Wakenya ambao mnaishi sehemu ambayo iko karibu na airbase ya Amerika ambayo iko ndani ya Qatar, mwafeel vipi safetyness yenu?
Maana tena ameshambuliwa. Sasa sio mbali na swali la kuishi na wakapo karibu na airbase. Katari nzima tuko na hofu kwa sababu ukiangalia kwenye different country ya Dubai pia kumebomolewa. Ukiangalia kama Kuwait pia kuna airport ya Kuwait imechapwa.
Naam.
So yani, kuna hali ya taharuki
So na kuhusiana masuala ya kazi
kwa sababu ukianguka hujui utaanguka wapi, unaona.
Na kuhusu masuala ya kazi, nyinyi kwenda kazini, mtaendelea kwenda kazi ama mtakuwa na likizo kidogo?
Kwenda kazi, kwa kweli mimi kwenda kazi mchana na watu usiku walikuja, walipokuja tu usiku sisi tukatoka. Kwa maana sisi kwa sasa hivi wao wakaendelea na kazi.
So hao wameendelea na kazi.
Mimi niko na nyumbani. Sasa sijui usiku wa leo kama kutaendelea hii story ya kurusha na mabomu ama itaisha. Hali ikiwa mbaya, hakuna mtu atakula kutoka, sio?
Nataka nijue, nataka nisikie msimamo wako sasa, kwa sababu habari imetangazwa ya kwamba airport imeweza kufungwa sasa, hakuna kuingia wala hakuna kutoka, nchi zote nne hizo ambazo tunaziongelelea.
Lakini kama hali itakuwa na kweli
Sasa nataka kujua nyinyi kama Wakenya, how safe do you feel, yani mwafeel, yani serikali yenu imewatizama kwa njia nyingine, labda kuwapa habari ama kuwatumia hata information na kuambia if you feel that there's big, you can do ABCD so that you can get a help from the government.
kweli. Sasa Chipande, gavana mtasikika vipi sasa hivi?
Ah.
Kwa sababu wakati ndege zimefungwa, tuko internally huku, ushaelewa.
No, kuna serikali kuna serikali ambazo kuna serikali kama za kuna nchi baadhi kama ya Philippines, nchi nyingine ni USA, nchi nyingine ni Iran yenyewe pia, nchi nyingine ni kama UK.
Mimi sasa hapa ni Mungu, ni Mungu tu. Serikali tu, serikali
Hizi ni baadhi ya serikali ambazo tayari zishatoa warning kwa watu wao na wakawaambia kitu gani cha kufanya na wakawapa namba ya simu ambayo wanaweza wakapiga. What about the Kenyans?
sisi kwa mpaka sasa hivi tulipata tu notification ya kutoka kwa Ministry of Interior ya Qatar, tujaribu mkete indoor, isitoke toke sana if necessary, lakini kutoka kwa Ministry of Interior, lakini kutoka kwa embassy ya Kenya mpaka sasa hivi sijapata habari yoyote kutoka kwa embassy ya kutoka ya Kenya au Qatar.
Nothing.
Lakini tu ni ministry kwa zile asubuhi mambo kumefurushwa, wakatuma notification watu supposed to stay indoors na wa avoid the military areas, unaona, na usitoke bila sababu unatoka kwa sababu ya msingi yani, unaona, usitoke ovyo ovyo.
Yoyote. Sasa ndugu yangu wewe, madam wewe, alhamdulillah wewe ni Muislamu na kama ninavyojua sana sana swala za huu wakati wa Ramadhani misikiti huwa inajaa sana.
Ndio, ndio.
Hauoni kama kutakuwa na hatari? Kwa sababu hata
Hatari iko, hatari iko, hatari iko kuanzia asubuhi, wale mambo kuweza kurusha, hatari iko kwa sababu Irani yeye ashasema kutakuwa na regional war kama atakuwa attack.
Okay.
Ushaona, tushaona yeye mwenyewe Irani ameretaliate, UAE, ameretaliate Kuwait, ameretaliate Qatar, ameretaliate Bahrain, ameretaliate Saudia. Unajua ame attack six countries, ameretaliate mpaka Israel. Kwa hivyo uwezo wanao wa kutetemesha. Kwa hivyo mimi kama Muislamu, mimi niko kwa Mungu tu, ni vitu visha salama, maisha yarudi sawa. Lakini sasa tukisema tusubiri bado salama salama, sote tuko hadi roho juu, kwa sababu Mwirani mpaka sasa hivi ame attack almost six countries at once. Kuonyesha uwezo wake ni mkubwa na kuitetemesha Middle East nzima. Unaona? Kwa hivyo hatujui future kutokea nini, kama usiku kutokea nini, kama kwa sababu uwezo wanao. Ameattack Qatar, ameattack UAE, Ameattack Saudia, ameattack Kuwait, ameattack Bahrain, ameattack Israel at once.
Na Kuwait pia. Si mchezo.
Ni mchezo. Kwa hivyo hauwezi, pia mimi mwenyewe anasema uwezo uko nao. Kwa hivyo ni Mwisraeli na Mwirani wakiendelea kumwattack, yeye pia atazidi kuendelea kuattack pia. Kwa hivyo sasa at the moment hatujui what the night gonna be yani.
Let me pray for you guys. Eh? Acha niombee. Acha niombee sana hiyo iweze kuisha kama yaliyoisha yaliyopita inshallah.
Yaani kwamba Mungu mbele kaka, Mungu mbele hapa.
Shukran, shukran sana, shukran sana kwa wakati wako.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tujazidi kutuombea dua.
Hatuombi fikie huko, lakini dua zetu ziko kwenu ndugu zetu ambao mko huko kwa minajili ya kutafuta.
Shukran sana.
Shukran sana. Okay, kuwa na wakati mwema. So ladies and gentlemen, hivyo ndio hali ambavyo iko mpaka sasa. Kiukweli kabisa, cha tuseme mambo siyo salama,